Suala la vita limegeuka kuwa changamoto kubwa kwa baadhi ya mataifa yaliyo kwenye mtanziko wa amani. Macho yangu yanawatazama kina mama waliobeba watoto migongoni mwao wakikimbia, mabinti wadogo na wasichana wanaopitia katika dhuluma za vita. Tukiwa kama Watanzania wenye kuipenda Afrika, tuyatazame machozi yanayomwagika kwa wanawake wa Kikongo. Lakini kilio hichi sio cha Wakongo peke yake, ni kilio cha Afrika nzima. Mwanamke wa Kiafrika ana thamani kubwa. Mwanamke wa Kiafrika ndiye mlezi wa wazazi, ndiye msingi wa jamii ya Kiafrika na ni chemchemu ya maisha ya vizazi vijacho. Ikiwa anadhulumiwa, ikiwa anapitia mateso, basi Afrika nzima inaumia. Hatupaswi kukaa kimya kwa sauti zetu. Lazima tupaze kelele dhidi ya dhuluma inayoendelea Kongo. Waafrika lazima tuungane, kila mmoja wetu awe balozi wa amani. Tuwaambie waasi na wanasiasa wote wanaochochea vita kwamba silaha zao zinaua ndoto za wasio na hatia.
The UN, US, UK and France have all called on Rwanda and M23 to stop.
Na sauti zao za mabomu na risasi wanazozishadidia zinaharibu ndoto nzuri za kizazi kijacho. Wanageuza mandhari nzuri ya kijani kibichi kuwa majivu ya uharibifu, huku mito yetu ikitiririsha damu badala ya maji. Milio ya ndege imezimwa na sauti ya mishindo ya vita isiyokuwa na mwisho. Wasichana hawa hawana uhakika na kesho yao ya elimu. Hawafikirii kuhusu maadili na misingi yao ya maisha. Vimepotelea vyote katika giza la hofu. Katika nyakati hizi ngumu, wao hufikiria kujinusuru. Katika wakati huu mgumu, wasichana wanaopitia dhuluma ya vita hufikiria ndoa na waasi ni kujinusuru kwao, lakini kumbe ndio mwanzo wa utumwa wa kivita. Vifo visivyo na huruma hupoteza familia zao, mali zinazoporwa, utu unaopotea, thamani inayopotezwa. Ulimwengu unatazama, lakini je, tujiulize swali. Je, tutarudishaje walioporwa ndoto zao na vita? Vita hivi havibagui, vinachoma vijiji vyetu, vinamwaga damu ya watoto wetu, vinaharibu ndoto za mabinti wetu. Hatutaangalia tu kwa macho, tutatazama kwa jicho la tatu, jicho la haki, mshikamano na ujasiri wa kupinga uovu. Afrika imeteseka vya kutosha. Ni wakati wa kusema hapana vita, hapana dhuluma, hapana unyanyasaji wa wanawake. Tuungane kupigania amani kwa ajili ya kizazi chetu cha kesho kwa Afrika nzima. Afrika imeteseka vya kutosha. Ni wakati wa kusema hapana vita, hapana dhuluma, hapana unyanyasaji wa wanawake. Tuungane kupigania amani kwa ajili ya kizazi chetu cha kesho kwa Afrika nzima.